Hatuzungumzii huyu shoga shoga.
Yani
Shoga yako wewe sio shoga uyoga.
Ila
Maana unajua uyoga kuna wamboga na wasumu.
mwenza
Sio, unanielewa vizuri?
haya,
ila jamani, mwenzenu sijawahi kupenda uyoga, nimejaribu we.
lakini wapi
Ha, dada, yani mimi hapa.
we.
Yani mimi hapa, mimi nilikuwa sijawahi kula ule uyoga.
Sijawahi kupenda uyoga.
Wakati naishi Iringa, kuna mama mmoja sikio kapika. Bibi kaungana nazi. Shoga, mimi ninakula ninajijulia nyama.
Mi kuna mtu mmoja alipita nyumbani akauza.
Uyoga kabisa haja mix na nyama. Uyoga peke yake.
Eh?
Uyoga wenyewe kama wenyewe.
Uyoga wenyewe kama wenyewe bibi.
Kama wenyewe akaona. Mimi kuna dada mmoja siku anapita nyumbani, nauza uyoga, na akasema uyoga mkavu. Nikasema ngoja nasikia uyoga mtamu, yaani kama unakula nyama ya kuku ya ng'ombe.
Of course. Sema wewe hujui jinsi ya kutengeneza ndio maana uliushindwa.
Basi nikachukua shoga
Ehe. Haya, ukaupikaje shoga yangu? Picha ilianzia hapo.
Kajutia maamuzi yako.
Maana hapo unajikuta kwenye kuupika kwa kufanya ule uyoga ukawa sumu.
niliuchemsha. Amna, niliuchemsha vizuri, ananiambia unaweza ukaunga pia na nazi, nani nazi yangu, hamna lolote.
Ehe. Naam. Basi ulikosea, pengine ukakutana michanga shoga.
Au ule uyoga tu haukuwa mtamu labda.
Unajua kuna wengine pia hawajui, au wewe umenunua ule wa bei rahisi kaenda kuokota huko huku pembezoni.
Aki tena itakuwa wa bei rahisi eh?
Kaenda kuokota pembezoni.
So wa nyota tano.
Upo eh. Mama, lakini uyoga mtamu hatari.
Kweli sijawahi kupenda. Kwa hiyo na Sha alivyosema hivi na hivi, sijawahi kupenda uyoga, ndo mashoga siwataki kabisa.
Ndio nasema
Oh, mashoga huwataki.
Ai, yani alipofananisha na uyoga na vile siupendi ndo kabisa.
Maana unajua pia kuna ile shoga nyingine, shoga anakuwa, yani wewe unajua kuna ule ushoga unakuwa na upendo wa mshumaa. Yaani wewe unateketea wewe, mwenzako anapata mwanga.
anang'ara
Sio, unanielewa vizuri?
Umeona eh?
Ndio haya yaliyotokea.
Umeona eh?
Unajua kuna mtu namna ambavyo unampa nafasi, unampa umuhimu kwenye maisha yako huyo shoga. Alafu kuna vitu akija kufanya ndio unajiuliza, hata wewe Rita, hata wewe Asha, hata wewe Yusta.
Hata wewe jamani wakunifanyia hivi mimi.
Na inauma kwa sababu yule mtu jinsi ambavyo ulikuwa unamchukulia, unamthamini, unamuona kwamba, sio, unanielewa vizuri, sijui unanielewa vizuri, lakini mambo wanaokuja kufanya, na wengi wameumizwa na mashoga.
Unamthamini, unampenda kuliko hata ndugu zako wakati mwingine uliozaliwa nao tumbo moja, unampa mpaka kipaumbele.
Kweli kabisa.
Sio, unanielewa vizuri?
Sana.
Wengi wameumizwa na mashoga au tunaoita ma BFF, sio ma best friend.
Wamesalitiwa na mashoga zao, wamegeuziwa vibao na mashoga zao.
Hao mama wanawasaliti, mama wanawachota unyayo, mama wanawang'oa nywele, mama wanawavuta nyuzi kwenye nguo, wanawachoma visu mama nyuma ya migongo.
Hakuna lolote.
Maana kuchoma kisu lazima mtu akuchome ile bisu.
Ndio.
Kuna maneno anaweza kaongea mtu wewe usipokuwepo, yale maneno yakakuua.
Unajua nini Yusta?
Yaani Yusta umenisemea hapo.
Hebu sema. Yalikukuta.
Kwenye ujana huu sawa.
Ndio.
Niko na rafiki yangu.
Naam.
Yeye kuna huyo mtu alikuwa anafahamiana naye kabla yangu mimi. Kwa alikuwa anajuana na yule mtu alikuwa anamchukulia kama yeye dada yake. Sawa. Kwa sasa kuna kipindi tukaonana, huyu jamaa alikuwepo na yeye na mimi. Umeona? Sasa yule jamaa ndo kidogo akaelewa mambo.
Ehe.
Unaona, akanilike. Alivyonilike, basi tukaanza kudate.
Ndio, mbona like.
Ehe.
Umeona? Kwa muda mrefu. Na usi unajua tena mkiwa mashosti.
Unampa
Bwana we,
Unamsimulia.
vya habari.
bwana nakwambia.
Ndio ujinga wetu sisi yetu, ndio ujinga wetu.
Kumbe unamsimulia bwana ananitaka.
Umepewa vizawadi shoga, visurprise na yule bwana, unaenda kumwambia shoga yako, unamuonyesha kumbe roho inamfurukuta, anaumia yule mtu.
Umeona eh? Basi kwa hiyo siku zikaenda, ndo kama sasa kamati ya Romba ilishaanza, kuna maneno akawa anamwambia.
Kwa hiyo ehe.
Yule bwana
Kwani alikuwa anamtaka
Ndio.
huyo Asha.
yeye?
Sijamuelewa, yani sijamuelewa kusema ukweli.
Huyo Asha alikuwa anamtaka huyo Asha.
Basi alikuwa anamtaka yeye. Alikuwa anamtaka yeye, kaona yeye hajatongozwa, umetongozwa wewe.
Yaani unapoteza muda tu. Hata kupenda kwanza mtu mwenyewe machepele yule hajatulia.
Mimi mwenzenu nimeamua hivi, shoga yangu atakuja kuwa mume wangu. Yaani mimi mume wangu atakuwa shosti. Atakuwa mpiga umbea mwenzangu.
Yaani alafu kama we na mume wako, yani ngoja nikwambie, kama we na mume wako amteti watu.
Vinanoga.
Yaani
Amsengenyi.
Hapo hamna kitu.
amsengenyi. Basi jua mumeo anakusengenya wewe na wewe unamsengenya mumeo.
Tutashirikiana dhambi ya usengenyaji. Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Yaani mimi mume wangu atakuwa babangu.
Yaani mtu na mke wake lazima, yani mke na mume,
Lazima muwe marafiki bwana,
Lazima
yani umbea wa
msogoe
msengenye sengenye
kwanza.
pembeni.
kidogo.
Yani hapa unaweza ukakaa mimi na dukuduku langu hapa, siwezi kusengenya na Rita, lakini ikifika kwa mume wangu naambia,
Unajiachia.
Basi leo mume wangu.
baba usu basi leo.
Kama nakuona.
Lakini ukiona wewe na mumeo hamsengenyi kwa pamoja, dada jua huyo mumeo anakusengenya wewe, kaka jua huyo mkeo anakusengenya wewe.
Ampigi umbea. Asengenya wewe.
Kwa hiyo mimi ndo nilivyoamua. Mimi shoga yangu atakuja kuwa mume wangu, atakuwa shosti, atakuwa shoga, atakuwa swaiba.
Yaani atakuwa kila kitu, mpiga umbea mwenzangu, atakuwa msengenyaji mwenzangu, yaani tutashare dhambi zote ndogo ndogo na kubwa kubwa.
Ndio. Ndio. Habari ndio hiyo Japo mkienda huko kila mtu na adhabu zake.
Lakini mashoga hivi, kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka. Mimi nakwambia, yani moyo wa mtu ni fumbo.
Asante.
Mimi Yusta hapa tunachekana, lakini huwezi kujua kinachoendelea ndani ya moyo wangu.
Moyoni mwako.
Kabisa.
Na mimi siwezi kujua kinachoendelea ndani ya moyo wako.
Kabisa kabisa.
Wala ndani ya moyo wa Asha siwezi nikasoma, wala ndani ya moyo wa Boni. Lakini tukionana hapo,
Oh my God,
Ah, smile kama zote usoni.
oh, kama Zainabu Rajabu sports lady.
jamani.
Ehe.
Oh, kumbe Zai huko ananisagia meno, mimi sijui.
Sijui naelewa vizuri.
Ama kuna incident nyingine, mimi Rita ni rafiki yangu na Yusta pia ni rafiki yangu, lakini hamjuani.
Watoto wako mwenzangu
Sawa. Kwa hiyo tulivyokutana nikakuintroduce kwa Yusta, tukawa wote marafiki.
Ndio.
Hey. Sasa mkawa nyie ndo mmekuwa marafiki kushinda hata mimi.
Asante. Sasa ni wa kike na wa
Jamani, yani hiyo mpaka kesho
Sasa ngoja
kiume au wa kike tu?
inaniuma.
umenikumbusha kisa.
Subiri.
Wallahi roho inaniuma sana mpaka kesho.
Subiri, ngoja.
Subiri, subiri. Ni wa kike wote.
Ha! Wa kike wote.
Yaani huyu amenikumbusha kisa kimoja.
Kwa hiyo mimi naye tunaivana.
Wakati nasoma chuo, mimi nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa sisi wawili. Kuna dada mmoja akapenda vile tunavyoishi.
Eh,
Yule dada akaja akasema, jamani naombeni na mimi niwe rafiki yenu, napenda sana maisha yenu.
rafiki yenu.
Yule rafiki yangu akasema, Yusta hapana.
Ehe.
Akasema tukishakuwa watatu shughuli imekuwa mbovu hapa.
Atatuharibia huyu.
Akasema hapana Yusta, kwanza mimi dada mwenyewe namuona kama mswahili swahili, mimi simuelewi.
Ndio.
Yusta hapana, tubaki zetu hivi hivi. Umeona? Mama yule dada basi nakwambia sisi tulikuwa tukipika zetu, mama huyo kaja kafanya hivi, mama yeye anaweza kubandika kucha. Kwa alikuwa anakuja njoo ubandike kucha sijui nini, anajua na kubondi kwa sababu alitafuta saluni
Mm.
Ndio, ndio, ndio.
kabla ya kuja chuoni. Sio naelewa vizuri.
Mm.
Shoga yule dada alikuja kuwa mwiba msumari. Sio
Ai.
Asante.
naelewa vizuri. Sasa akawa anakaa yule rafiki yangu, yani moyo wake haukumtunuku kabisa. Sio naelewa vizuri. Sasa mwisho wa siku tulipompokea mimi nikasema wote yani marafiki zangu. Tukawa tunakaa. Sasa shoga yule akawa anachukua maneno, yani analeta maneno kama vile yule pale anasema, na anatoa huku kwangu anapeleka kama kwa yule kama vile mimi namsema.
Eh. Awagombanishe.
Ndio.
Sasa yule rafiki yangu akasema, Yusta, mimi nakwambiaje, nilikwambia kuna kitu kitatokea ila subiri. Shoga sikio zililika ngumi.
Asante. Wewe ulipigana.
Wajua zilika, mimi nimekaa naangalia shoga wao wawili.
Wale wawili sasa. Mm.
Maana yule bibi alikuja alitoa mineno. Nikasema shoga yangu huyu huyu ndio nakwambia hivyo. Wewe ulikuwa unamwona mtu gani nakwambia? Nikasema haya shoga yangu. Siamini, lakini 1 2 3 4 5 6 wewe kweli. Akamwambia usitatulia.
Mm.
Tulia, tutajua mkweli na muongo.
Takuonyesha show.
Bibi kamuita, haya, eleza kama ulivyomweleza Yusta.
Mm.
Dada pale zililika. Wewe ushe kuona watu wazima wapigana. Si unaelewa vizuri. Akamwambia mimi nilikwambia hiki hapa hiki kitu hiki hakifai. Akamwambia na kuanzia leo hapa utaondoka, maana chumba sisi wakati tunakaa hostel ilikuwa tutakaa wale wawili. Mama ikabidi yule bibi alipokuwa shoga yetu akaja kule. Mama tulivyorudi kule, mama dada yule shoga yangu alienda alivitupa vile vitu nje.
Tafuta pa kwenda.
Akamwambia nitafuta pa kwenda, usiletee ubabaifu. Kwa hiyo pia hata yani sijui unaelewa vizuri. Oh.
Basi wao ndo wakazidi kuwa mashosti, mimi nikabaki kama kitoto cha nyau. Jamani.
Ukanyang'anywa.
Jamani, hiyo ndo lako hilo kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio.